Tukiwa katika dawa ya tatu miongoni mwa ujumbe kwa wagonjwa, tukiwa tunatazama hasa kipi ambacho mwandishi Sheikh Said Nursi ameweza kukiandika, lakini je, tafsiri yake ni nini hasa? Tukiwa tunaingia katika dawa ya tatu, na kusihi msikilizaji uendelee kuwa nasi mpaka pale tutakapokuambia kwa heri kwa siku ya leo. Moja kwa moja tukirudi kwako Sheikh Suleiman, ikiwa kama msimulizi wetu, tuweze kuendelea katika dawa ya tatu, kipi ambacho mwandishi ameweza kuandika.
Anasema dawa ya tatu: ewe mgonjwa usiwe na subira, ukweli kwamba watu wanaokuja duniani huondoka, vijana kuzeeka na mwanadamu kuzunguka katika hali ya kifo na utengano ni uthibitisho kwamba hakuja duniani kwa lengo la kustarehe na kupata raha. Aidha, wakati mwanadamu ndiye kiumbe bora aliyenyanyuliwa daraja ya juu kuliko viumbe hai vingine na aliyejaliwa vipawa tofauti vingi, anaishi katikati ya furaha zenye kupita na mabalaa yajayo, na hivyo huumaliza umri wake akiwa ndani ya maisha yenye uchungu, tabu na kujishusha kwenye udhalili mbaya zaidi ya udhalili wa wanyama. Hii ina maana kwamba mwanadamu hakuja duniani kwa lengo la kuishi maisha ya raha na starehe, bali ana rasilimali kubwa na amekuja hapa kufanya kazi na kuchuma kwa ajili ya maisha ya milele yenye kudumu. Rasilimali aliyopewa mwanadamu ni umri wake. Kama kusingekuwepo na maradhi, afya njema na ustawi vingemfanya aghafilike, kwa maana vinaonyesha kwamba dunia ina raha na kuifanya akhera isahaulike. Vitu hivyo havitaki kuona kifo na kaburi, vinaifanya rasilimali ya umri kupotea bure. Maradhi yanapofungua macho ya mja, huambia mwili, wewe ni mwenye kudumu milele, wewe si mwenye kudumu milele, samahani, hujaachwa bure, una majukumu ya kutekeleza. Ama kiburi, acha kiburi, mkumbuke aliyekuumba, tambua kwamba utaingia kaburini, hivyo jiandae kwa ajili ya hilo. Kwa muktadha huu, maradhi ni mshauri na mwongozaji mwaminifu asiyekuhadaa. Hivyo sio kitu cha kulalamikiwa, bali ni kitu cha kushukuriwa. Na iwapo maradhi hayo ni makali sana, basi omba subira kwa Allah mtukufu.
Asante sana Sheikh Suleiman kuweza kutusomea au kwa kuweza kutusimulia kile ambacho mwandishi ameweza kukiandika, lakini labda ni nukuu kauli ya mwandishi hapa aliposema, kama kusingekuwepo na maradhi, afya njema na ustawi vingemfanya aghafilike, kwa maana vinaonyesha kwamba dunia ina raha na kuifanya akhera isahaulike. Sheikh Yusuf, tukiangalia kauli hiyo ya mwandishi lakini pia tukirudi nyuma kauli au kile ambacho mwandishi aliweza kukiandika kuwa mwanadamu hajaletwa duniani kuja kustarehe, vinafungamana vipi na kauli hiyo?
Asante ndugu mtangazaji. Mwandishi ameeleza hayo katika para ya kwanza au kifungu cha kwanza kwenye dawa hii ya tatu, akitupa taswira, picha halisi ya ulimwengu ulivyo. Ametaka tuangalie jinsi mwanadamu anavyoishi hapa ulimwenguni na mambo yanayompitia. Akasema kuwa watu wanaokuja duniani huondoka. Kwa hivyo kuna kuondoka hapa duniani, unakuja, watu wanakuja, wanaondoka. Tangu ulimwengu ulivyoanza mpaka hivi sasa watu wanakuja na wengine wanaondoka, wanakuja na wanaondoka, wanakuja wengine. Vijana pia, mtu anakuwa kijana lakini habaki katika ujana milele. Atakuwa kijana lakini hatimaye anakuja anakuwa mzee. Hali kadhalika mwanadamu huwa anazunguka katika hali ya kuwepo pamoja na watu, lakini pia anakuja anatengana nao. Kwa hivyo kutakuwa na utengano, mwanadamu anatengana na wapendwa wake na vipendwa vyake, anatengana na ulimwengu.
Hii ni hali ambayo inaendelea. Sheikh Said Nursi kwa kuonyesha hali halisi ya ulimwengu ulivyo, anajenga hoja hapa kwamba hii inaonyesha kuwa duniani sio mahala pa starehe, kwa sababu mahala pangetengenezwa kwa ajili ya starehe pangekuwa pa kudumu, pangekuwa hapana kuwa mtu ni kijana alafu anazeeka, hapana mtu amekutana na wapendwa wake alafu anakuwa anatengana nao. Lakini akaja kumwangalia mwanadamu, mwanadamu amempa wasifu kuwa yeye ni kiumbe bora kabisa, na kuna mambo aliyoyataja kuonyesha ubora wake, vipawa ambavyo amepewa, lakini na thamani aliyopewa, yeye akatofautishwa na mwanadamu. Pamoja na hivyo, mwanadamu huyu anaishi katika hali mbili ngumu kabisa za shida. Anaishi katika kumbukumbu ya mabalaa yaliyopita, anaishi kati ya furaha zenye kupita na mabalaa yajayo. Katika muda ambao atakuwa na furaha, kuna mabalaa yanayokuja, na hivyo humaliza umri wake akiwa ndani ya maisha yenye uchungu, kwa maana kuwa kuna tabu zilizopita na tabu ambazo ana hofu. Manake zilizopita ni huzuni na hofu, tabu zinazokuja anahofia, na pia humfika katika muda wake. Katika hali hii mwanadamu atakuwa katika udhalili mbaya zaidi ya udhalili wa wanyama. So mnyama anatofautiana na mwanadamu katika uwezo wa kukumbuka, kuwa na kumbukumbu za nyuma au kufikiria mipango ya baadaye. Mwanadamu huwa zaidi kuliko mnyama. Kwa hivyo, na kwa kuwa haya yanaambatana na machungu, mwanadamu anakuwa dhalili zaidi kuliko mnyama katika upande huu, na hali ya kuwa ameletwa hapa ili asiwe dhalili. Kwa hivyo haya yote yanaonyesha kwamba mwanadamu amepewa rasilimali kubwa ya umri, lakini sio maana yake ni kwamba aje kupata raha hapa duniani. Na para ya tatu ambayo mwandishi anaimalizia, ndugu msikilizaji wetu mwema, ni kuwa kama ingekuwa, na hapa ningependa nikushirikishe msikilizaji, ujitathmini na wewe mwenyewe, unaonaje? Kwa mfano ungekuwa unaishi bila ya kuumwa mwanzo wa maisha yako yote, bila ya kupata shida yoyote. Kwa hivyo, je, ingekusaidiaje hali hiyo kukumbuka ambacho unatakiwa ukikumbuke kutokana na majukumu yako hapa ulimwenguni? Yaani nasema kungekuwa na raha tupu, kungekuwa hakuna tabu, hakuna maradhi, hali ingekuwaje? Bila shaka ingekuwa ngumu. Ni sawa sawa na kusema kwamba kuna mwanga tu, hakuna giza. Kuna jua tu, hakuna usiku, kuna mchana tu, hakuna usiku. Bila shaka ingekuwa mtu anaghafilika kuona thamani ya hali ya mchana kuwa ni kitu cha thamani sana. Usiku umekuja, unamkumbusha thamani ya mchana. Maradhi yamekuja, yanamkumbusha thamani ya nini? Thamani ya afya. Lakini ikiwa kuna raha tu ataghafilika. Sasa ugonjwa, msikilizaji wangu mwema, mwandishi hapa anatufahamisha kuwa ni mshauri, na ndio maana anasema usilalamike, kuwa na subira. Unamlalamikia mtu aliyekuja kukupa ushauri mzuri, sawa sawa na kukwambia rafiki yangu, pamoja na kuwa unaishi hapa, siku moja utakufa wewe. Na ikiwa sababu ya kufa mojawapo inaweza ikawa ni ugonjwa. Kwa hivyo mtu yoyote hii anatambua, ingawa haikubali moja kwa moja. Mgonjwa yoyote Ambaye amepatwa ugonjwa anajua kuna kupona au kuto kupona, na anajua kwamba kama hakupona basi kuna uwezekano wa kufa. Kwa hivyo kama hakufa mara hii na ugonjwa, basi anajua kwamba Mwenyezi Mungu amemnusuru, na hii imekuwa kumbusho kwake kwamba amekuja mshenga kunambia kwamba siku moja nitakufa. Kwa hivyo maradhi ni kitu ambacho kinaweza kikachukuliwa hapa kama mshauri wa kutukumbusha tuishi vizuri, kifo kinakuja, na huko ndio mahala ambapo kuna maisha ya kudumu. Na